Mtazamaji, kopo langu la saa linasema ni saa 6 kamili majira haya Afrika Mashariki. Kokote ambako unatazama NTV, karibu sana tuseme nawe kutoka sasa hadi mwendo wa saa 8, ambako mwendo wa saa 7 nitakuwa nikuletea taarifa ambazo zinapiga vichwa vya habari kote kote humu nchini. Mie Frederick Muitiriri na kukaribisha kwa saa hizo mbili kwa manufaa yako mtazamaji. Ninazo taarifa ambazo tunazifuatilia kwa ukaribu sana. Baadhi ya taarifa hizo ambazo tunafuatilia ni hii hapa. Ni kwamba wanaazimio hii leo watakuwa wakitoa taarifa kuhusu mwaka moja wa serikali ya Rais William Samoei Ruto. Ni kwamba amekuwa akikosoa sana. Tutakuwa tukisikiza hiyo taarifa baadaye baadaye, taarifa ambayo tunafuatilia. Taarifa nyingine ni hii, wakati wote kutoka sasa gavana wa Nairobi Johnson Sakaja atakuwa akisema na wanahabari sababu ya ule mpango wake wa chakula kwa wanafunzi, lakini wamekuwa na vita kati yake na mbunge yule Babu Owino, vita ambavyo vimekuwa pale kwenye Twitter kwa zaidi ya wiki moja sasa, wakipigana kuhusu mipango tofauti tofauti ya jiji la Nairobi. Taarifa nyingine ambayo tunafuatilia kwa karibu sana mtazamaji wetu ni kwamba mwelekeo wa mazungumzo yale ya maridhiano yale ambayo yanaendelea kule kwenye ukumbi wa Bomas hii leo, Azimio wanasema kwamba watakuwa wakitoa taarifa kuhusu mwelekeo wa mazungumzo hayo. Tenges yuko kule, atakuwa akitupa taarifa hiyo mwendo wa saa 7. Taarifa nyingine ambayo tunafuatilia kwa karibu sana ni kwamba huyu warembo Nairobi walikuwa wanamuita Chilobe, lakini Ezra Chiloba shapigwa kalamu jana usiku, sababu bodi inasema kwamba kumekuwa na hitilafu kutokana na pesa ambazo alijilipa yeye mwenyewe, masuala ambayo ni makubwa sana pale katika bodi pale katika mamlaka ya mawasiliano CA hapa jijini Nairobi. Taarifa ni kubwa hii. Taarifa nyingine ambayo ni kubwa sana na inaanza siku ya leo nchini Marekani ni kongamano hili la unga linaendelea kule, na si unga wa ugali, ni kongamano ambalo linahusisha mataifa tofauti tofauti, linaandaliwa kule Marekani. Wanahabari wetu Bridget Ngana yuko kule wakiwa na piga picha Mulama, watakuwa wakiungana nasi wakitueleza mawili matatu kuhusiana na kongamano hili ambako Rais William Samoei Ruto yuko kule Marekani, atakuwa akihudhuria. Jana amefanya mkutano na marais tofauti tofauti na viongozi tofauti tofauti, lakini kongamano lenyewe linaanza siku ya leo. Ni baadhi tu ya taarifa ambazo mtazamaji wetu tunazifuatilia kwa ukaribu sana. Kwa sasa nikupe tu swali la siku. Mtazamaji, hii leo tunazungumza maswala tofauti tofauti hasa kuhusu makazi hapa jijini Nairobi na maeneo tofauti tofauti ya nchi, na nakuuliza hivi: je, unakoishi bei ya nyumba zimeongezwa bei ya kukodisha? Unakoishi bei ya nyumba imeongezwa kwa kiasi kipi, na unahisi vipi kuhusu hali ilivyo sekta ya makazi? Sema nasi at NTV Sasa, at Fred Muitiriri, at NTV Kenya. Masuala ambayo hii leo tunayazungumzia hapa ni ya karibu sana mtazamaji wetu, ni masuala kuhusu makazi, ikizingatiwa kwamba uchumi unavyoendelea kudhoofika, hivyo ndivyo maisha ya Mkenya wa kawaida yanaendelea kudhoofika, na vile vile mahali ambako anaishi masuala ni magumu. Hii leo kwenye studio zetu atakuwa akiingia Eunice Macharia ambaye ni mwenyekiti bodi ya maajenti nchini. Huyu yuko chini ya Wizara ya Ardhi, inaitwa EARB. Vile vile kwenye studio zetu ashaingia ni Farson Mureithi ambaye ni mtaalamu na mwekezaji sekta hii ambayo ni ya makazi, na vile vile ni afisa mkuu mtendaji kampuni ya Pacific Reality Investment. Hii ni real estate wanasema kwa kimombo. Philemon Kirwa ambaye ni mchanganuzi wa masuala ya uchumi atakuwa akiingia baadaye baadaye, na vile vile ashaingia kwenye studio zetu Faith Sila ambaye ni mmoja wa meneja pale kwenye kampuni ya Kiota Pay. Hawa ametoa taarifa hivi majuzi na atakuwa akituelezea taarifa hii. Inasema kwamba baadhi ya wale ambao ni wamiliki wa nyumba wanakosa zaidi ya asilimia 30 sababu hawajaingiza masuala yao kwenye mitandao. Faith, karibu sana kwenye studio zetu. Vinasema na hapa Nairobi, kwanza tuanze na warembo. Sasa tupe kuhusu hii ripoti ambayo inasema kwamba wamiliki wa nyumba wanapoteza hela sana. Kwa nini wanapoteza hela?
Kwanza ninashukuru kwa hii fursa kukua hapa. Tukiangalia masuala ya kukodisha nyumba, kujenga nyumba na pia kuelekeza mambo yanayotukia katika kumanage nyumba, let me say that. Unapata kwamba kuna mahali kuna pesa ambazo zinapotezwa kwa maana hakuna mikakati mizuri Kwa ku manage, let me say that. So unapata kuna pesa ambazo zinapotezwa pale sababu labda wakati mwingine kuna delays ambazo zinaendelea kutokea pale.
Na maajenti.
Yes. Unapata kuna labda ripoti walikuwa wanafaa kupeana ndio ziweze kusukuma mdosi wao awapatie pesa. Unapata hizo ripoti haziko kwa huo wakati. Kwa hivyo kitu tunafanya pale Kiota Pay, tunawapa platform ya kuweza kujua ni pesa ngapi zimeingia, ni pesa ngapi zimetoka, pesa ngapi zimeenda kwa matumizi ya kumanage the entire property in terms of expenses na vitu kama hizo. So unapata kuna hiyo financial reconciliation, if I may say that. So you're able to know where your property stands at and you're able.
Nikuulize, unajua maajenti wakisikia kwamba kuna mfumo wa dijitali ambao umekuja kuhakikisha kwamba mmiliki wa nyumba anapata hela zake zote, unapiga kalamu maajenti?
Hapana, hapana, sababu solution yetu inawasaidia pia wao na pia landlords wenyewe. Inaweza tumika kwa maejenti kuweza kuchukua hata pesa yao ambao wameelewana na mdosi wao kwamba nikipata 100,000 mimi natoa asilimia yangu 10. Kwa hivyo pesa yake iko kando, pesa ya mwenye nyumba iko kando. So hivyo maejenti wanaweza endelea kufanya mambo yao, hata walipe wafanyikazi wao, na kiasi ambacho kinafaa kwenda kwa mwenye nyumba kinaenda tu.
Bado kinasalia.
Yes.
Tumuingize Farson. Farson, karibu sana kwenye studio zetu.
Asante.
Nimekutafuta kwa muda sasa, nimekupata.
Asante sana.
Sasa hali katika, tunasema hali ya makazi humu nchini, Wakenya wengi wanasema kwamba ni taabu, na kuna watu Nairobi wanataka kurejea mashambani sababu kumiliki nyumba tu peke yake ni shida, kukodisha sasa imekuwa shida zaidi. Hali iko vipi?
Asante sana kwa pia kunialika kwa hii kipindi. Majina yangu ni Farson Muriithi Gichovi. Huwa tunafanya kazi ya ujenzi ama kazi ya kusaidia watu kupata makazi, na vile umesema ni kweli kuna shida kubwa sana ya kuweza kumiliki ardhi na kuweza kumiliki nyumba ya mtu, na pia ndio tumepata serikali imekuja na kitu inaitwa affordable housing. Sisi kama wawekezaji wale wanajaribu kusaidia watu huko nje, tunasaidianga watu wetu kufanya uchoraji, kwa sababu hiyo ndio kitu ya kwanza ya kuanza ndio uanze kujenga nyumba. Alafu pia tunasaidia watu kufuatilia zile vitu tunaitanga plan kwa county government na pia kuregister hizi plan pia kwa National Construction Authority. Nikisema kweli imekuwa ni kidonda kwa watu wengi wangetaka kujenga, kwa sababu unapata watu wengine pia wako na pesa za kujenga, lakini kuna ile kitu tunaitanga bureaucracy, kwa sababu ile system inatakikana ndio uweze kupata hizi makaratasi zote zikiwa kwa kikao kimoja. Alafu pia kuna shida ya wale pia utapeli mwingi sana umekuwa kwa hii sekta ya ujenzi, unapata watu wanaogopa sana. Sisi kama kampuni tunajaribu sana kusaidia watu kwa hiyo sekta na pia kueleza watu vile wanafaa kufanya, kwa sababu unapata kuongea ukweli, kama wewe Mwitiriri ukitaka kujenga, ule mtu unaambiwa kwanza unataka kufanya ujenzi ni familia yako, na unapata ujenzi ni kitu inakuanga, mimi sijaielewa, kwa sababu unapata kila mtu ako na mawazo yake ya vile mtu anafaa kujenga. Sasa sisi ushawishi watu sana waweze kutumia the professional wenye wako kwa hiyo sekta ya ujenzi, na kuna professionals wengi, kuna mtu anaitangwa architect, kuna engineer, kuna quantity surveyor, kuna watu wanaitangwa project management. Sasa unapata watu wengi Kenya hii wanataka kutumia kitu inaitangwa shortcut ndio waweze kupata makazi yao. Na kuongea ukweli, wakiweza kufuata zile professional bodies ziko kwa mambo ya ujenzi, wanaweza wakaachieve mjengo wao bila mambo mingi. Pia kitu ingine inakuanga watu wengi wako busy sana, kwa sababu kuna mtu ameandikwa kazi ya from 8 to 5. Sasa ile kujaribu kumanage ile mjengo yako inakuwa ni shida. Sisi kama kampuni tunakuja hapo katikati, tunakumanejia mjengo wako kama uko mbali ama kama uko kwa kazi, alafu tunaweza kukupatia report. Pia kuna watu wako diaspora, wale pia wangetaka kuwekeza huku nchini, wamekuwa pia na shida kubwa sana kwa sababu ya vile pia mambo imekuwa hapa Kenya. Wanapata vile wamezoea vitu kufanywa huko nje, hapa inakuwa ni ngumu. So kwa ufupi, sisi tunasaidianga watu sana sana kupata hizo process na pia kusaidia watu kuelimisha kwa sababu kwa mambo ya hii ya ujenzi.
Kuna taarifa ambazo nilipata hasa kwenye kaunti ya Nairobi, tunaona swala hilo na kaunti ya Kiambu. Kaunti hizi ni kana kwamba hakuna bodi ambayo imesimamilia, kwa hivyo Muda ambao unastahili kuchukua kuhakikisha kwamba unapewa karatasi ambazo unastahili kuanza kujenga unachukua muda. Hapa Nairobi kuko vipi? Ndiposa nataka kujenga hapa Nairobi.
Sasa kuongea ukweli, zile counties tuko na experience ile tunaweza sema ni mbaya sana ni Nairobi County na Kiambu County. Though naweza sema Kiambu County from last year wameimprove kidogo. Lakini kuongea ukweli, Nairobi County I think approval process inachukua muda sana. Na pia kuna process mingi sana zinafanya approval isifanyike. Na kutoka waingie kwa ile digital system ile walisema ni mambo ya kufanya approval kwa mtandao, vitu mingi zimekwama. Mimi binafsi niko na project mingi sana nimepoteza kwa sababu approval process imekataa kufanyika. Na unapata ikikataa kufanyika, kuna watu wengi sana wanachukua kitu inaitwa mortgage.
Wanakataa kwa nini? Wanakupa sababu, nimeamka asubuhi nasema nataka kujenga, alafu unaniambia sitajenga.
Sana sana inakuwa ni kwa sababu ya zile process ziko mingi sana. Kwa sababu sasa tuseme ukitaka kujenga, kitu ya kwanza unafanya ni kutafuta mtu wa kukuchorea nyumba. Akichora nyumba anafaa kukupea makaratasi yake ndio uweze kuupload ile makaratasi yako kwa system ya dijitali ya county Nairobi. Inakuwa ngumu sana kufuatilia ile makaratasi yako mahali imefika. Ila pia kuna hii shida ya kulipia vitu kama land rates, kulipia vitu kama land rent. Alafu shida nyingine kubwa sana iko na Nairobi, watu wengi hawana title. Sasa inakuwa ngumu sana kupata zile makaratasi. Alafu kuzifuatilia pale, kuongea ukweli, kuna a lot of corruption inaendeleanga pale. Then inakuwa pia before upate makaratasi yako utakuwa umetumia pesa mingi sana. Na kuongea ukweli, hii jambo pia linaumiza county. Kwa sababu ukienda county zingine process is very seamless. Unapata zile county zinapata mapato ya watu wangetaka kulipia approval. Approval ikuangi ni bei kali sana. Ile kitu inafanya inakuwa ni shida ni zile process utapitia na wale watu watakuwa hapo kama vizingiti wafanye usiweze kupata ile approval yako.
Unasema ufisadi no, unajua unasema kwa National TV kwamba ufisadi ni hali ya juu katika kaunti. Kwa hivyo unaeleza gavana Sakaja wakiwa na gavana Wamatangi waangalie kaunti, sababu approval process imekuwa ngumu sana.
Imekuwa ngumu, na pia ningeomba pia kama itawezekana wafanye kitu inaitangwa ku decentralize. Ikiwezekana kuna sub counties, na pia Kiambu amefanya hivyo na ndio imerahisisha mambo ya kufanya approval. Kukuwa na sub counties za Nairobi. Kama uko pande, tuseme uko pande ya Njiru sub county ama uko pande ya Starehe, unaweza kwenda kwa ofisi zao ndio uweze kufanyiwa approval. Lakini sasa ikikuwa Nairobi mzima na iko na watu wengi sana, lazima ukuje hapa City Hall ndio ufanyiwe approval. Inakuwa pia na shida kubwa sana kwa sababu the process inachukua muda na watu wengi pia hawajafanyia kitu tunasemanga public participation, waelewe ni kwa nini unafaa kufanya approval. Ile kitu inafanya pia kuwa na ufisadi ni kwa sababu wale watu wamefanyiwa ile kitu inaitangwa inspectorate. Wakati wamekuja wamepata hauna approval, inakuanga ni njia mzuri pia ya wao kupata pesa. Sasa unapata kunakuwa na vizingiti ziko pale katikati, watu wanapata pesa, serikali haipati pesa.
Asante sana. Eunice Macharia, mwenyekiti bodi ya maajenti nchini ERB chini ya Wizara ya Ardhi. Hii bodi nimeisikia majuzi. Mmekuwa mkifanya nini na mmekuwa wapi?
Asante sana Fred. Bodi ya kuandikisha
Maajenti.
Maajenti wa property. Na sio maajenti tu kama broker, pia ni agent mwenye anakuangalilia nyumba yako kama property manager. Kuna yule mwingine tunamuita facilities manager. Kuna yule kampuni umesikia kubwa kubwa katika nchi yetu kama Knight Frank, umesikia Roy Masika. Hao ni maajenti wa property. Na hii board ndio inaandikisha hao wote ambao wanafanya hizo kazi.
Mimi nilikuwa nafikiria ni maajenti wa pale kwangu mtaani.
Kuna huyo
Ni maajenti wote humu nchini.
Ndio. Kuna huyo wa mtaani na hata kuna yule unaita caretaker kwa ile nyumba unakaa, mwenye ukikataa kulipa nyumba na kusaidia kidogo kulipa hiyo rent. Kuna wale wakubwa wana manage property kubwa ziko Nairobi na zingine ziko matown zetu, property kubwa kubwa, wale wanauza, wale wanakodesha, wenye wanaitisha kodi, hao wote ni maajenti. Na bodi imekuwapo kwa muda mrefu kutoka 1987, that's when the Estate Agents Registration Act, Estate Agents Act ndio ilipitishwa. Kwa hivyo bodi imekuwapo kwa muda mrefu.
Sasa kando na tu kuwasajili, mnafanya nini? Mkishawasajili sasa wamekuja, mnafanya nini?
Tumewasajili wengi kwa sasa tuko na members zaidi ya 3,000. Tunategemea kuna wengi huko nje ambao hawajajiandikisha na tuko na maono na tuna mipango ya kuandikisha zaidi ya maejenti 15,000 kwenda 20,000. Yeah, ndio.
Leo tunazungumzia hali halisi katika sekta ya makazi na najua kwamba Hata nanyi mumeguzwa. Sijui wewe kama una kodi ama unaishi kwako. Je, hali iko vipi? Wewe kwa mtazamo wako hali iko vipi? Sababu watu wanasema nchini Kenya uchumi umedhoofika, hata pesa za kukodi nyumba ni shida. Majenti wanasema nini?
Majenti wako na shida kiasi, Fred. Kwanza juu maisha imeenda nini, gharama ya maisha imeenda juu kidogo, kuna taxes ambazo zimeongezeka. Hapo unaona kama mtu alikuwa ameweka 10,000 yake ya kulipa kodi, sasa hiyo pesa inaenda ikipunguka. Sasa unaona ako na shida na kulipa. Sasa vile mbeleni ulikuwa unapata watu wengi wanaweza kulipa rent, sasa unaona wengine wanashindwa kidogo, ama mtu anachelewa. Wengi wamekuja hata kwa manyumba kubwa kama commercial, wale wanakodesha ofisi na maduka wanarudi kusema hii rent kidogo naona inanishinda, unaweza kunipunguzia kiasi. Sasa iko hiyo mambo, na pia unaona watu wanachelewa chelewa kulipa kodi.
Pale kwenye Kiota Pay, Sila Bisila, sijui wadosi wenu ambao ni landlords, wamiliki wa nyumba, wanasema hali iko vipi?
Naam.
Hata mkiangalia kwenye mitandao yenu, hali iko vipi ya kulipa nyumba za watu?
Hali naweza sema imekuwa mbaya sababu ya uchumi vile imedhoofika. Unapata watu wanashindwa kulipa, wengine hata sasa kunakuwa na hiyo scenario ya kusema nitakalia deposit, unaona? Sababu sasa wakati umekuwa mgumu, wengine watasema basi nitakalia alafu nitahama niende kwa nyumba ingine yenye labda iko chini kidogo. So inapiga kila upande.
Ikiwa hali iko hivyo, nyinyi kama kampuni mnahakikisha vipi kwamba mnapata watu wa kutosha kuhakikisha wanajisajili kutumia mitandao hii?
Sasa sisi kile tunachofanya kwanza nitasema tunahudumia watu wote in terms of the agents na pia the landlords. But also tunawapea added advantage pale ambapo tunawasaidia kumarket their empty units or their empty properties. So tumefanya partnership na watu wengine waku listing sites ambapo sasa wakati hizi units ziko vacant wanawasaidia hawa wateja wetu kujaza nyumba zao. Naam.
Farson, sababu wewe ni mtaalamu na umekuwa kwenye sekta hii kwa muda, vile wamiliki wa nyumba kupata kwanza shamba hapa Nairobi na maeneo ambayo yanazingira Nairobi imekuwa ni shida sana. Katika kazi zenu wanasema nini wale watu ambao wanataka kununua haya mashamba?
Sana sana shida, vile umesema kwa ukweli Fred, ni maeneo hii yetu ya Nairobi ndio iko na shida sana. Kwa sababu naweza sema ile mwelekeo ya kupata documents za kupata shamba unapata inakuwa na shida mingi sana. A case ni kama hii kesi iko mahali tunaitanga Embakasi Ranching. Pale watu wamekuwa wakipigania mashamba kwa siku mingi sana. Na ndio unapata hizi maeneo za nje ya Nairobi zina develop vizuri sana kwa makazi ya watu kuliko wale watu wanaishi Nairobi. Nairobi sana sana zile vitu nyumba ziko ni kama sasa watu wenye wanajenga nyumba za kukodisha. Ikifika ni kupata zile makaratasi inakuwa ni shida, kwa sababu mtu yeyote anataka kujenga ama anataka ujenzi lazima atafute msaada kutoka either kwa financial institution, kitu kama bank. Na unapata ndio upate ile mkopo ndio uweze kusaidiwa kujenga, lazima ukuwe na makaratasi yote. Sasa watu wengi sana wangetaka kuinvest Nairobi na kujengea watu manyumba Nairobi, lakini inakuwa ni shida sana. Kama sasa vile serikali inasema inataka kufanyia watu kitu inaitwa affordable housing. Kulingana na mimi na kulingana kwa maoni yangu vile nimekuwa kwa industry, ningesema serikali hata haifai kuwa inajengea watu manyumba. Kwa sababu kuongea ukweli Fred, hata wewe najua uko na kashamba mahali kako mahali, lakini unapata zile miundo misingi za hiyo mahali umenunua shamba yako, umekosa makaratasi, hakuna barabara, hakuna maji, inakuwa ni shida kubwa sana. Kwa sababu unapata kama sasa ni hizi idara zetu za kusambaza maji, kuna watu tunaitanga cartels. Unapata mahali kuna maji ya serikali ama ile maji ya idara ya maji, lakini kuna a lot of bosses ziko around. Kwa hivyo wale watu wanafanya watu kupata maji inakuwa ni ngumu. So ukipiga hesabu yako unaona afadhali ukodishe nyumba kuliko ujenge nyumba uende ukateseke sana. Na pia kuna vitu mingi sana zinatokelezea kwa sababu pia mashule, ungetaka pia ukitaka kusettle familia yako upate mahali kuna shule, kuna maji, security ni mzuri. Kwa sababu mimi ningeomba kama itawezekana serikali isiconcentrate sana na mambo ya kujengea watu nyumba, iconcentrate sana na kutengenezea watu barabara, maji, sewer system, kufanya watu waweze kwenda huko mbali, kwa sababu pia transport is another issue.
Unapata mtu kama anataka kuishi mbali, let's say give you an example, kama mtu anataka kuishi mahali kama Joska. Joska kama kungekuwa na barabara mzuri, kukuja Nairobi hata haiwezi kuchukua more than 1 hour. Na unapata huko mashamba bei yake ni ile tunaweza sema mwananchi wa kawaida anaweza afford. So kuna vitu mingi sana serikali inafanya.
Huku ni kule nasikia kwa redio Joska Kamulu.
Yes, Joska Kamulu. Na ukienda kule watu wamejenga sana, lakini unapata ile matatizo inakuwa mingi. Mimi nimejengea watu nyumba pande hiyo, unapata inakuwa kubwa.
Traffic kule ni kubwa kweli.
Mtu anakuja anakaa mwaka mmoja, anaona afadhali nirudi Donholm kwa sababu ni karibu na town. Na unaona mtu alikuwa amejenga nyumba yake, lakini ile kitu inafanya afanye hiyo mambo yote ni kwa sababu hakuna barabara. Kukinyesha inakuwa ni shida. Kama ni maji pale watu wanachimba ile maji ya borehole. Unapata kama hujazoea maji yenye iko na a lot of alkaline inakuwa ni shida wewe kuishi pale. Sasa unapata kuna matatizo mingi sana. Na vile amesema wenye wanakodisha nyumba wanapata ile shida kwa sababu pia kupata mtu akodishe hiyo nyumba yako inakuwa sasa inakuwa challenge kwa sababu ya ile miundo misingi iko pale. Yes.
Na sasa ikiwa mtu atanunua nyumba, hii ni ile tunasema kwa kimombo dead asset. Umenunua nyumba Joska Kamulu, nyumba umechukua loan pale kwenye benki, kisha umejenga. Hii inamaanisha nini kwa yule ambaye ni mteja wako, ambaye ulimsikiza unakamwambia twende Joska Kamulu?
Itakuwa ni shida sana kwa sababu wengine hata inafika mahali wanaanza kukulaumu. Wanaona ni kama uliwapea ile tunasemanga wrong choice of investment. Mimi kwangu siwezi sema nyumba ni dead capital. Ni capital mzuri kama unataka kujengea familia yako na ungetaka kukaa mahali penye hautaweza kuwa unakuwa na expenses mingi sana. Inaweza kusaidia kwa mambo mingi sana. Sasa shida inakuja kwa sababu vile nimekuambia, tukiingia mahali kama kitu kama Kenya Power. Mimi nimejenga nyumba zikanichukua mwaka mmoja na nusu kuuza kwa sababu sijapata power. Alafu unapata kuna cartels mingi sana within the Kenya Power. Niliekewa stima zikakuja zikakatwa, nikaambiwa nimefanywa kitu inaitwa illegal connection. Na kuongea ukweli, mtu wa kawaida kama mimi ama kama wewe, hakuna vile unaweza enda uchukue vikingi ukuje uniwekee stima vikingi kama nne kama hauna uwezo.
Huna nguvu na huna uwezo.
Sasa wale watu wanatoka pale pale ndani. Sasa unapata wanaumiza wananchi na wananchi wanakuwa na shida mingi sana. Kama ingewezekana Kenya Power wa improve, wafanye kama vile kampuni zingine zinafanya kama Safaricom. Before waende wauzie watu SIM card ama kadi za kutumia kwa simu, unapata lazima wakuwe wameweka mast, wanafanya infrastructure. Inakuwa ni rahisi sana kuuzia wale watu services zako. Kama pia Kenya Power ingewezekana ikuwe inafanya infrastructure, iuzie watu stima, kwa sababu kama kuna kitu inasumbua Wakenya leo hii ni kupata nguvu za umeme kwa manyumba zao. Na ndio unaona pia watu pia wameenda kwa vitu zinaitangwa solar system. Na pia unapata ile capital ya kufanya nyumba yako ikuwe na solar system inakuwa ni ngumu kwa mwananchi wa kawaida. So ni vitu mingi sana zinazuia watu kuweza kuenda kukaa kwa hiyo maeneo. Yeah.
Na biashara inakuwa ngumu zaidi.
Inakuwa ngumu.
Tuelekee kwenye kaunti ya Kisumu ambako tuko naye Doreen Magak. Sijui Doreen, kule Kisumu wanasema hali ya maisha na hasa ile ya kukodisha iko vipi? Yeye wanasumbuliwa na maajenti kila siku, wanapigiwa mlango.
Asante sana Fred, niko hapa na wapangaji wa Kondele katika mji wa Kisumu. Niko hapa na Obango, amekuwa hapo akiniambia awali wamekuwa wakifungiwa nyumba na wenye kodi wa kulipa nyumba, na pia wamekuwa na biashara pia imekuwa chini, sasa hawawezi kulipa nyumba vizuri. Lakini kusikia, wacha tu tusikie kutoka kwake ili tuone anasemaje. Asante sana, karibu.
Yes, kwa majina wanaitwa Paulo Tieno Bango, mpangaji kutoka Nyalenda, Kisumu. Na kuhusu uchumi, tangu tupate hii serikali mpya hatujawahi sikia vizuri, hata kama vile walikuwa wanasema maisha itakuwa nzuri. Maisha imekuwa mbaya, hasa hasa mimi nafanya kazi kwa idara ya tuktuk transport, na unapata mafuta imepandishwa sana. Sa kupata pesa ya kulipa tuktuk na kulipa loan haiwezekani, ambapo mtu hawezi pata pesa ya ziada ili alipe nyumba. Sasa inaleta mgogoro kati ya mpangaji na mwenye nyumba, ambapo watu hawasikii vizuri. Na mi ningependelea ingekuwa ile serikali ya Azimio, ile pesa ambayo tulikuwa tunaambiwa tutapata 6,000 6,000, afadhali tungekuwa tunaipata ili kulipa nayo kodi, ambapo hii serikali ni mbaya sana.
Asante sana, wacha nipate mwingine. Karibu, utasema tu kwa majina yako.
Yes. Kwa majina mimi naitwa Jojo Koto Biero. Mimi ni chairman wa Kisumu Tuktuk Operators. Sasa kulingana na mambo ya uchumi, uchumi imezorota sana na tunapata shida sana sana kwa customer yetu wa tuktuk. Wengi wanahama Kisumu kwa sababu maisha imepanda, hawawezi kugharamia maisha Katika mji wa Kisumu. Sasa tunaomba serikali wawache mambo zingine za maendeleo kwanza, waangalie mambo ya uchumi juu watu wanateseka sana. Tutabeba nini? Tutabeba wakina nani hapa Kisumu? Kwa sababu hawa watu wanahama Kisumu kwa sababu uchumi imewashinda, hawezi gharamia maisha katika mji wa Kisumu. Sasa tunaomba serikali tafadhali, hata sasa hii tumejaribu kulingana na fuel vile ilipanda, tumejaribu kuongeza bei kidogo, lakini tunaona customers wanalalamika sana kwa sababu hao hawajaongezwa mshahara. Sasa tunashindwa, tutafanya kazi namna gani? Hata sisi wenyewe itatubidi tuhame Kisumu. Sasa tutakaa na maisha gani? Watu wengi wataingia katika shughuli zingine yenye haifai, maisha itakwama katika hii maisha ya Kisumu.
Asante sana. Utasema tu kwa majina, na je, unaweza panga nyumba ama upangaji nyumba imekuwa namna gani kwako?
Asante sana. Kwa majina ni Fredrick Otieno Mwata, ni mpangaji wa Kisumu. Chenye naweza kusema saa hii, hii serikali ya Ruto na Gachagua inatupeleka vibaya kabisa. Sisi kama biashara, kama mimi nafanya kazi ya bocha. Saa hii vile walipanda fuel, kila kitu imepanda. Kuna mwenye atakuja hata kwa bocha kununua chakula. Nyama unaweka nyama hapo inaharibika tu hapo, kuna wenye wananunua. Kulipa rent pia uwezi, watoto wanaenda shuleni. Kama mimi nalipa 10,000, 10,000 kama mtu akuje kwa bocha nunue chakula, utapata hiyo pesa wapi? Saa hii kuleta nyama hadi kutoka Sondu, kitambo ilikuwa kama uko na gari yako unatumia 2000 unaenda Sondu unaleta nyama hadi hapa. Saa hii unatumia 4000 ndio nyama itoke Sondu ifike hapa. Sasa hii serikali ya Ruto na Gachagua, tafadhali wakae chini na Rais Uhuru Muigai Kenyatta na Raila Odinga ili wapate usuluhisho ya hii nchi vile wanaweza kuendesha hii nchi. Alafu watu wake Ruto kama Moses Kuria wawache kuongea vibaya. Hakuna haja waambie wenye wanalipa kodi na hao watu pia wanakulipa nini salary yako, hao watu ndio wanakulipa. Alafu unawaambia ati mkuje mchimbie kisima kwenyu. Sasa hiyo ni tabia mbaya, wanatuonyesha madharau kabisa. Sasa wawachane na madharau, waangalie, wapange vizuri ili wananchi waache kuumia. Tunaumia sana.
Wacha tu nipate mwanadada ili pia yeye apate kusema. Karibu.
Okay. Kwa majina naitwa Lea Aworo Pande. Mimi ni mkaaji wa Kisumu. Kwa kuongelelea economy ya Kenya saa hii ni ngumu sana. Sana sana kwa sisi watu wa biashara ni ngumu kabisa. Unapata kama fuel imepanda, kila kitu inapanda. Biashara pia inakuwa ngumu. Aya, kama si wakaaji wa Nyalenda wanapata income ya watu ni kidogo. Mtu hawezi nunua bidhaa, hata kama niseme kama nyama, hawezi nunua. Juu unapata kama anaangalia story ya school fees, anaangalia watoto wanakula aje kwa nyumba. So unapata maisha yanakuwa ngumu kabisa. So kama kuna a way wanaweza kaa wahusiliane, waone mwananchi wa kawaida anaumia kiasi gani na ni nini wanaweza fanya ndio watusaidie, sana sana kama watu wa biashara na wenye pia kwa employed. Unapata hata watoto wanafukuzwa school fees. Kama this time round I think walipeleka tu watoto shule na pesa kidogo, ndio hiyo washafukuzwa tena.
Asante sana. Fred, ni hayo tu kutoka hapa mjini Kisumu. Umesikia venye wakaaji wa Kisumu wameongea na wamesema hali ya uchumi iko mbaya zaidi, ili Rais wa Kenya aangalie haya maneno. Kwako Fred.
Watu wa Kisumu ulimu wao wa Kiswahili huwa wanasema wao ni watu wa Kiingereza, wapewe muda wa Kiingereza wazungumze zaidi. Asante sana Doreen Magak kutoka kwenye kaunti ya Kisumu. Mtazamaji, tunataka kuingia kwenye mapumziko, tutaendelea na mdahalo wetu leo na kuuliza, je, kule uliko bei ya nyumba imeongezwa kwa kiasi kipi na maoni yako kuhusu hali hiyo ni yepi? Some mbili tatu kisha tuingie kwenye mapumziko. Robert Ngeno anasema mimi naishi shamba la mababu, silipi chochote. Una bahati sana jamani. Beatrice K anasema rent is an agreement between tenant and landlord. Haya. Kevin Obadio anasema kuteseka ni kwa muda. Kenya wengi wanasema hivi. James Mburu anasema tuachie hapa, anasema siku hizi mtu anaishi maisha yake. Tuchukue mapumziko.
It's Bata's birthday month, and you can enjoy free shopping of up to 500 bob. Offer starts at 2,499 only. Visit your nearest Bata store today.
With Glovo, you've got the city at your fingertips. Hanging out na mnataka kuku fry ama nyama choma customized na ugali sosa? Order Glovo na ujienjoy. Time to shower and running out of soap? Order Glovo na uanze siku fresh. Ama simply treat family nzima with a sweet surprise. Delicious. With Glovo, unaweza track order yako minute by minute. Download Glovo, order anything you want and receive it in minutes.
I'm Sheila Chepkirui. I'll be competing in Berlin Marathon on 24th September 2023. Watch me live on NTV.
It's Bata's birthday month, and you can enjoy free shopping of up to 500 bob. Offer starts at 2,499 only. Visit your nearest Bata store today.
Mtazamaji, hii leo tunaangazia hali ilivyo hasa kwenye maeneo ya makazi na vile biashara hii inapigwa, sababu leo ikiwa ni siku ya Jumanne huwa tunapiga biashara hapa kwenye NTV Sasa. Mie Frederick Mwitiriri ninao wageni kwenye studio zetu, Eunice Macharia ambaye ni mwenyekiti bodi ya maajenti nchini EARB. Kama maajenti huko umesikia kwamba kuna bodi ambayo mnajisajili, hiyo ndiyo bodi ambayo unastahili kuingia kwa chini ya Wizara ya Ardhi. Vile vile ninaye Farson Mureithi ambaye ni mtaalam na mwekezaji katika sekta hii ya ujenzi na vile vile sekta ya makazi, ni afisa mkuu mtendaji kampuni ya Pacific Reality Investment, na vile vile ninaye Faith Sila ambaye ni mmoja wa maafisa masuala ya mawasiliano pale kwenye Kiota Pay. Hawa wametoa taarifa juzi, atakuwa amekitueleza kuhusu taarifa hiyo. Lakini nije kwako Eunice, umesema kwamba maajenti wanaandikishwa, mnakuja pamoja. Wakija pamoja, faida ni ipi?
Faida ya kujiandikisha kama agent ni mingi. Tuanzie na kusema utakuwa unatii law. Kwa sababu law za Kenya zimesema katika hiyo Estate Agents Act lazima ujiandikishe. Utakuwa unatii sheria, tuseme hivyo. Juu sheria inasema kama unafanya kazi ya agent lazima ujiandikishe na Estate Agents Registration Board. So hii sio ya tafadhali, sio tafadhali, ni lazima ujiandikishe kama unafanya hiyo kazi ya agent.
Sio naombwa.
Pia ukikuja sasa tukiwa pamoja kama agenti, kuna ile tunasaidiana kuwa kama wewe unafanya kazi ya agent na mimi nafanya kazi ya agent. Sasa tukishikana kuna benefits mingi tunaweza pata. Unakuwa na nyumba yako, uko na mwenzako pia ako na mteja, mnaweza saidiana hiyo ya kushikana na mkafanya biashara pamoja. Tena tuseme kama umejiandikisha kama na hii bodi, kuna ile code of ethics ambayo wewe una adhere to. Na hii inapatia mwenye anakupatia kazi hiyo confidence ya ati wewe uko sawa sawa. Umejiandikisha na bodi, umetimisha ile matakwa inatakikana kujiandikisha kama agenti. Sasa kama wewe ndiye unataka huduma ya agenti, ukikuja na unaandika, unapatia kazi mwenye amejiandikisha, uko na hakika huyo mtu akona ile nidhamu ambaye yeye anafuata yenye zimeandikishwa na bodi. Tena unajua kama tuseme mko na contract, wakati mwingine inaenda mlama, kuna kitu inaenda vibaya kwa contract. Wewe kama umeandika mtu ambaye amejiandikisha, unaweza kuja kwa bodi ukasema tuko na shida na fulani na huyu agent amejiandikisha. So there is vile tunasema kwa kimongo kuna fallback.
Uko na fallback badala ya ule mtu mwingine, agent mwingine pale kwa mashinani, hata ukienda utampata, ama ulimwacha kwa hiyo ofisi leo, kesho ukienda amehama, ameenda ofisi ingine. Lakini kama amejiandikisha na board, ukikuja kwetu na hiyo malalamishi, tunaweza fuatilia kesi yako na tukahakikisha
Mnaenda mpaka kotini kwa niaba ya maajenti?
Bodi ni koti yenyewe. Ukiwa na kesi ya nidhamu kwa memba wetu, sisi wenyewe kama board tunakaa chini na tunapeleka huyo mtu, na kuna ile taratibu tunampeleka hiyo process ya discipline. Kama amefanya kitu ambaye haifai, kuna ile disciplinary process ambaye members wetu wanapelekwa through. Kama mtu amekukosea na ni agent ambaye amejiandikisha, ulete hiyo malalamishi kwetu, tunampeleka through that disciplinary process na wewe utapata haki yako. Yeah. So, na ni kama koti tu, utaleta witnesses, utapatiwa nafasi ya kujitetea. Kama unataka kuleta wakili, utaleta wakili. Tutakaa chini tusikize hiyo kesi yako na tuamue vile tutaamua.
Kama mtu arbitration.
Yeah, kama mtu amekosa, kuna ile penalty ambaye anapewa. Kama kuna ingine umefanya, kuna ile hata tunaweza kutoa hiyo kibali yako kwa muda mpaka urekebishe tabia, alafu unaweza rudi.
Faith Sila, kuna ripoti ambayo najua kampuni yenu imekuwa ikidadisi na kusema kwamba asilimia 30 ya wale ambao wanamiliki nyumba hapa Nairobi hawapati mapato yao. Hebu tueleze kuhusu hii ripoti.
Kwamba kitu ya kwanza ningependa kusema ni kwamba kile tunachofanya kwenye Kiotapay ni ku-automate. So tunafanya kila kitu, tumeleta technology katika kumanage property. So kuna pale kuna pesa ambazo zinalipwa, of which ni kodi. Alafu hiyo kodi labda mwenye nyumba atatumia kulipa insurance, kulipa security, alafu pia anahitaji watu waishi kwenye units zake. Kwa hivyo kile tunafanya ni tulirealize kuna pesa ambazo zinapotezwa hapa katikati sababu hakuna mikakati ya ku make sure kwamba kila kitu iko laini. Kwa hivyo unapata 30% wanapoteza pesa yao, inapotelea tu hivi. Kwa hivyo kile tumefanya ni tunawasaidia kwanza kujaza hizi nyumba kama vile nilisema. Tunawasaidia kumarket the empty units. Wakishajaza, then sasa tunawasaidia pia kucollect hiyo pesa. Alafu wakisha collect hii pesa, tunawasaidia a clear process ambapo sasa hii pesa wanaweza jua hii asilimia ilienda kwa insurance, hii ilienda kulipia repair and maintenance, hii ilienda kufanya nini. Kwa hivyo at the end of the day unapata wanajua pesa yangu nilikusanya hiki kiasi, hiki kiasi kilienda kwa matumizi na hii ndio niko nayo. Kwa hivyo naweza fanya nini nayo? Naweza jenga nyumba ingine ama naweza ni nini naweza fanya nayo? Kwa hivyo unapata kuna zile pesa zenye zinapotezwa. Sasa tunawasaidia angalau kusikuwe na wanaweza fuata pesa zao zimeenda wapi.
Sasa mmoja wa watu ambao wanaweza jiandikisha yuko hapa, anaitwa Farson Muriithi.
Naam.
Sijui kama umesikia nyinyi mmeanza kutumia mitandao kuhakikisha kwamba fedha ambazo wale watu ambao unafanyia kazi fedha zao asilimia 30 hazipotei. Wewe sijui kama umesikia mpango kama huo. Unasikia ni mpango ambao wewe mwenyewe unaweza ushikilia na usema kwamba huu ni mpango ambao unaweza nisaidia na wale watu ambao wanakuja kununua zile nyumba ambazo naziuza wakaweza kuingia kwenye mpango kama huu.
Ningesema kwa kweli vile amesema hiyo ni mpango mzuri sana na wale watu wenye wamekuwa wakikodisha manyumba, ningewasihi hiyo ndio ile kitu watu wanafaa wafuatilie kwa sababu in this era of digitalization ni vizuri pia kukua na mpango wa pesa zako vile zinaingia. Pia nikirudi hapo nyuma vile watu wanasema wanakuwa saa ingine wanakosana na landlord. Pia ni wanafaa pia waelewe wale ni wawekezaji. Mtu anaweza kuwa amejenga nyumba na amejenga pia ile nyumba iko na deni na iko na nyumba inakuanga iko na vitu tunaitanga overhead. Vile amesema vitu kama repairs, kuna insurance, kuna security, kuna vitu mingi sana pale. Kwa hivyo ile mpango wako nao ni mpango mzuri kwa sababu itakuelekeza kuweza kupanga pesa zako kulingana na vile unafanya. Pia kuambia maejenti sio sometimes change, watu wanaogopa sana kubadilika, vitu zikibadilika. Wanaweza fikiri ile mpango ikiingilia ni kama inawatoa. Na ni system nzuri sana pia wao kuwasaidia pia kuweza kupanga mambo zao kwa sababu kuna commission mtu anafaa kupata.
So ile automation system ni mzuri sana kwa sababu itaweza kusaidia mtu apate haki yake, landlord apate haki yake. Kama kuna pesa analipa kwa benki inatolewa pale, inapea mtu mpango mzuri sana za kupanga vitu zake, kuliko vile saa ingine watu wamezoea unatumiwa pesa labda kwa njia moja ama ile ingine, unapata pesa zimetumika vile huku umepangilia. Sasa ni mpango mzuri sana, ni mpango anaweza unga mkono.
Sababu ashaingia kwenye studio zetu Philemon Kirwa, karibu sana, mchanganuzi wa masuala ya uchumi.
Asante.
Hatujapatana kwa muda Serikali mara ya mwisho tukiangalia mafuta ilitueleza haitapanda, lakini imepandisha.
kabisa.
Wakenya ambao tumezungumza nao, hasa wale kutoka kwenye kaunti ya Kisumu, wameteta sana. Wanasema gharama ya maisha imewafanya hata wao wenyewe kupanga imekuwa ni vigumu sana. Kukaendaje hadi serikali ikafikia viwango ambavyo tuko sasa hivi, na inaonekana serikali inaondoka inaenda sasa iko Marekani?
Asante sana.
Najua ni mtetezi wa serikali kwa hivyo lazima nikakuuliza maswali kama haya.
Asante sana. Na mambo ya uchumi tumeongelea kwa hii meza kwa muda mrefu. Ni mwaka mmoja tangu serikali ishike usukani, na hatujamaliza hata hiyo mwaka moja, kwa sababu ni kama miezi sasa 9 8 ile hii serikali imefanya kazi. Jambo ambalo ni kubwa zaidi, nakubaliana na wananchi, hata mimi mwenyewe pia niko kwa hiyo Naumia pia na wao, lakini tuko na matumaini ya kwamba kwa muda mfupi ujao mambo itakuwa sawa sawa.
Unaumia na wengine.
Mwaka wa 2007, mwaka wa 2002, 2002, 2003, wakati Mheshimiwa Rais hayati Mzee Kibaki aliingia serikalini, mkate tulikuwa tunanunua shilingi 15. Alipandisha mkate mpaka shilingi 30, alipandisha actually 50%. Kila kitu ambayo ilikuweko sikio, sukari ilikuwa inanunuliwa shilingi 20 kilo moja, ilienda mpaka shilingi 100.
Ni vile siwezi angalia kwa hivi sasa sababu tuko kwenye
shilingi 80. So vitu ilipanda kwa huo wakati. Lakini ukijaribu kuona kwa sasa mambo, ingalao gharama ya mafuta imepanda na imepandisha kila kitu, kuna mambo pia ambayo serikali imeweka mipangoni ya kusaidia wananchi kucaution, kuwadhibiti na haya madhara ya kupanda kwa gharama ya maisha. Lakini bado tutahitaji muda kwa sababu hata jana nimeona ule waziri wa fedha amesema ya kwamba ingalao tumepandisha gharama ya vitu, tumeweka 16% ile ya VAT, tumerudisha 16% kwa VAT ya mafuta, bado pia kuna mambo kadha wa kadha. Lakini jambo ambalo serikali kwa sasa ile mimi naona iko inaenda kufanya ni kurudisha ile 16% turudi kwa 8%. Tukireduce 8% kwa hii mafuta, tutakuwa tumesaidia wananchi wa Kenya. Hiyo ni jambo la kwanza, policy ya kwanza ambayo hii serikali inatakana ifanye. Jambo lingine ni kuhakikisha kwamba wanaongeza ile ulipaji ushuru, waangalia kwamba kila mtu analipa ushuru, kwa sababu kwa sasa tumeegemea tu upande mmoja. Kuna mambo ambayo, kuna vitu zingine ambayo kama hii ya eTIMS, ya Electronic Tax Management System. Hiyo kitu inatakana iwekwe ili kila mtu apate kushiriki katika kuchangia ukusanyaji Wa ushuru.
wa ushuru.
Lakini vile inakaa kwa sasa bado kuna shida kidogo kwa ukusanyaji wa ushuru.
Nikuulize Kirwa, kuna watu ambao wanasema kwamba tunapoongeza ushuru nchini, maisha hata mpangaji, hata yule ambaye ni mmiliki wa nyumba, maisha yanakuwa magumu zaidi, na ni kwamba watu wengi sana wataanza kujificha kutolipa ushuru. Unaona hali hiyo tukifika hapo?
Ndio nakwambia kudhibiti haya mambo inatakana ya kwamba tuhakikisha ya kwamba kwanza tunajali ule mtu wa chini, na jambo moja peke yake ni kufanya hiyo kureduce hiyo 8%, 16% irudi 8%. Tukireduce irudi 8%, hiyo mafuta ya shilingi 211 itakuwa imepungua. Jambo lingine ni kuhakikisha kwamba kila mtu anakusanya, Kila mtu anachangia kwa kukusanya ushuru. Tutarecover ile 8% ile tutakuwa tumeongeza. Kwa sasa ukusanyaji wa ushuru hapa Kenya iko na shida. Nakwambia hata wewe mwenyewe sasa hivi hapo umekaa. Kila mtu, hata mimi mwenyewe niko hapa.
Ni kubaya. Wanasema ni kubaya.
Kuna shida ya kujua jinsi ya kulipa ushuru. Wewe mwenyewe hujui ushuru gani nitakana nilipe lini. Mwingine anajui ya kwamba ushuru yangu ya PAYE, ushuru yangu gani, ajui niko na biashara fulani, sijui nalipa ushuru aje. Kuna tax evaders wadogo wadogo ambayo inataka na kushughulikia.
Turudi kwako Eunice. Anasema masaibu ambayo unayasikia, masaibu hayo, sijui wale ni maajenti wanateta vile ambavyo anateta, sababu yeye ni mchanganuzi wa uchumi na anateta. Sisi tufanye nini? Maajenti wanateta hivi?
Maajenti wako na shida. Shida ya kuokota hiyo rent, na shida ile kubwa ni hiyo tumesema juu maisha imepanda, gharama ya maisha imepanda, na sio tu wakati tumetoka wakati wa corona, hatuja recover, watu hawaja recover kutoka corona. Sasa tena hii imekuja, tumeenda through a electioneering period ambayo imekuwa pia ngumu. Tena sasa tumeingia kwa uchumi ambayo
Ushuru umeongezwa maradufu.
ushuru imeongezwa. Sasa unaona sasa ule mtu alikuwa analipa kodi yake mzuri kwa mwezi ukianza, unaona anaanza kuchelewa kuchelewa, na hiyo ndio shida mingi maejenti wako nazo. Lakini hawa maejenti tumewaita mkutano katika pale Safari Park mwezi wa Oktoba, tunaambia wakuje tuongeleshe hii maneno, tuone vile tunaweza saidiana juu ushuru sikulipa pia, najua hiyo ni lazima tulipe.
Lazima tulipe.
Sasa itabidi tena tuende kwa meza tuangalie tunaweza saidiana aje na tunaweza saidia hata wale tenants wanakaa kwa manyumba ambao maagent wana manage.
Kuna swali wa Kenya walikuwa wanauliza, kuna maajenti wasumbufu kweli? Unalipa zile pesa, unalipa wakiingia kwa nyumba, ulikuwa unaziita Farson, ulikuwa unazitaje? Zile unalipa miezi 2 lakini umelipia mwezi moja. Wanakataa na hizo za mwezi moja. Kuna maajenti sumbua, Wakenya walikuwa wanasema ni maajenti sumbua. Hawa nyinyi kama bodi, sababu nyinyi ndio mko na wito wa kuhakikisha kwamba mnafanya ile kwa kimombo mnasema regulation, mnawafanyia nini?
Sheria iko, sheria ya kuokota rent iko, kodi iko, na sheria iko kwa mara mbili. Kuna ile sheria inatumika kwa wale tenant ni commercial, kuna ile sheria inatumika kwa wale premises ni residential. So sheria iko vile maejenti wanatakiwa waokote rent na ile mikakati yote iko na imewekwa vizuri. Sasa vile tunauliza maejenti wetu ni wasiende kando na sheria, wafuate sheria vile imeandikishwa, wasiende kando na hiyo. Na pia tukikusanya tukae pia pamoja, tuangalie vile mambo iko kwa saa hii, tunaweza saidiana tuone ni njia gani mzuri sasa ya kuhakikisha mambo iko shwari. Pia kuna unajua maejenti pia wanasaidia serikali kuokota ushuru. Juu kuna ile taxes ambayo landlord pia anatakiwa pia alipe.
Na ameongeza moja ya nyumba 1.5%.
Yeah.
Serikali jamani, Wakenya wanalia sana. Farson, tukimalizia, ushuru ambao umeongezwa juzi umeathiri vipi katika utendakazi wa kazi yenu ambayo mnafanya ya makazi?
Kusema ukweli, kama vile Bwana Kiru amesema, nitasema tukilipa ushuru tutajitegemea. Lakini ukitoka huko nje upate ile maoni iko na watu na vile watu wanafikiria mambo ya ushuru. Shida kubwa inakuja kama tuseme wale watu wanapanga manyumba ama landlords. Kuna ushuru tunalipanga 10% ya ile rental income unapata. Lakini unapata inakuwa ni changamoto kwao kwa sababu sisi mafikiria yetu tunafaa tulipe ushuru ndio tuweze kujitegemea. Vile nilisema hapo awali, tunafaa tulipe ushuru tupate barabara mzuri, serikali ikuje ituwekee maji vizuri, itujengee mashule pale. Yaani ile ikuwe ni kama ni pesa inaweza kusaidia mtu hata akilipa ushuru. Shida ingine pia tunapata ni kama vile pia Mr. Kiru amesema, sio watu wengi wanajua vile unafaa kulipa ushuru, unafaa kulipa wakati mgani. Sasa tungeomba pia hii idara ya kuchukua ushuru iweze kuelimisha watu ndio watu waelewe vile wanafaa kutoa ushuru yao. Na ningesema ushuru sio mbaya, ndio inaweza kufanya mambo mingi sana ya nchi iendelee. Lakini unapata shida kubwa sana ni ile matumizi ya ushuru ndio inaumiza mwananchi. Na kuongea ukweli ni watu wengi sana wanafaa kulipa ushuru lakini hawalipi kwa sababu wakiangalia vile ile pesa inatumika inakuwa ni changamoto sana ya mtu kuweza kutoa pesa yake. Nikikupatia example, tuseme kama unachukua rent ya 1 million.
Unafaa kupatia serikali 100,000 na unafaa pia kupatia agenti 10% ama 80% vile mtasikizana. Sasa unapata investment yako inapoteza kiwango, 20% zishaenda.
Asilimia 20 zishaenda.
Ingekuwa ni vizuri kama ungepata services zile zinafaa. Kuna watu wamejenga makazi mahali kama tuseme Kayole, Umoja One huko ndani ndani. Unapata hata kuingia kule inakuwa ni shida kubwa sana. Sasa kama serikali inaweza shikana na watu wa county, kwa sababu hata pia county wako na ushuru yao, wako na kitu inaitwa land rate. Kuna ile pesa watu wanalipia kwa zile mashamba wako nazo. Shamba mingi sana ziko hapa Nairobi ziko na kitu inaitwa land lease, kuna kitu inaitwa land rent. Zile pesa ziweze kutumika vizuri, ndio pia wale watu waweze kupata nguvu. Alafu pia waelimishe watu ni wakati mgani unafaa kulipa ushuru, ushuru wako ni mgani na vitu mingi, kwa sababu pia unapata unaweza nunua kitu, tuseme tununue glass kama ile. Ule mwenye alileta hii glass kuna ushuru yenye alilipia. Ile duka alipeleka kuna ushuru imelipiwa. Wewe imefika kwako pia unakuja unafanyiwa hesabu unaambiwa kuna ushuru. Sasa tunafaa tufafanuliwe, tuambiwe ushuru inafaa kuwa ni at the point ya ile kitu kuletwa ama inafaa kuwa ni process ya njia mingi za kupata ile ushuru.
Unapata umepigwa ushuru karibu mara tatu nne.
Yes.
Faida, sababu nimemuuliza Eunice faida ya kutumia kuingia kwenye bodi yao. Kwa dakika moja, faida ya kutumia mtandao huu kwa wale ambao ni wamiliki wa nyumba ni gani?
KiotaPay itakusaidia kujua pesa zako jinsi zivyo. Umechukua pesa ngapi, ni ngapi zimeenda kwa matumizi labda ya the building in itself. Alafu pia mwishowe hata tukiongelea mambo ya taxes, utajua ni pesa ngapi unafaa kupeana kwa taxes, ni pesa ngapi unafaa kulipa kuchukua kama ushuru wako kama the agent, na ni pesa ngapi utampea mwenye nyumba. So inakusaidia kurahisisha hayo mambo yote.
Kwa sekunde 30, Kiro, utasema nini kuhusu hali ilivyo kwa sasa ya uchumi wa Kenya? Kwa sekunde 30.
Tuvumilie kwa muda kidogo.
Kiro, ushakuwa mwanasiasa.
La pili ni kwamba serikali, kwa sababu wao wananchi wa Kenya pia wamefinyika, serikali pia wale wako katika vitengo mbalimbali kuhakikisha kwamba tuna reduce ile inaitwa wastage ya government resources. Kwa sababu hakuna haja ya mtu ambaye sisi tumeajiri kazi anapitia gari 15. Tunataka hata wafanyakazi wa serikali wenyewe wapitie magari za solar, wapitie hizi gari za electric vehicles. Kwa sababu sasa ndio tuone sasa ya kwamba kweli wao wanatujali sisi.
Mungu awape nguvu na watumie. Wanafuata mfano wa rais.
Ya mwisho ni kwamba jambo ambalo nataka kusisitiza, jambo ambalo ndugu amesema ya kwamba Kenya Revenue Authority, tume ile ya kukusanya ushuru, ipate kutuelimisha, ipate kuelimisha watu kutoka pale chini, ingie mashinani jinsi ya kulipa ushuru.
Ingie mashinani. Eunice, maajenti utawaambia nini kwa sekunde 30?
Nitaambia maagent wote wale wamejiandikisha na board wakae hapo.
Wale hawajajiandikisha zaidi ya 10,000?
Wenye hawajajiandikisha wakuje na wakuje haraka, kwa sababu tutawapatia muda tu mfupi wa kujiandikisha. Wakikosa hivyo tena tutafuatilia mikakati ya sheria kuwafuata. Lakini niwaambie pia, ukiingia unakuwa na protection. Hiyo commission yako inakuwa protected. Kama hujajiandikisha, hakuna wewe kama mtu anapeana hiyo kazi, hauna responsibility ya kulipa hiyo commission yake.
Naam.
Tena niwaite, niwaalike hata wewe Fred, tuko na conference pale Safari Park mwezi wa 10 tarehe 6.
Sekunde 10 sasa. Niingie. Naam.
Wakuje tukae chini tujadiliane. Tutakuwa na wawakilishi wa serikali kuu hapo, tutakuwa na maagent wengine wanakuja, developers watakuja, wakuje hapo tukae chini tujadiliane, tujue vile tunaenda kuendesha.
Naam. Naam. Kuendelea mbele.
Yeah.
Diana, nipe sekunde 20. Mwelekezi wangu Diana anaomba kwake Farison. Kwa sekunde 30 utasema nini?
Mimi vile ningesema hii ilikuwa ni kipindi mzuri sana. Ningetaka kusema mambo matatu. Ya kwanza ni kwamba serikali ifanye sheria za kumiliki nyumba ama sheria za kufuatilia vitu tunaitanga proof ama kupata makaratasi ya ujenzi ikuwe ni rahisi. Pia ifanye zile vitu tunaitanga utilities. Utilities ni barabara, maji, siwa ziweze kupatikana huko kwa kila mahali ndio watu waweze kujenga. Alafu pia waweze kuangalia gharama ya kitu tunaitanga mortgage, kwa sababu ukiangalia uptake ya mortgage Kenya wale tunataka kujenga ni kidogo sana, hata haijafika 10%. Watu waweze kuelimishwa na pia zile pesa zikuwe zimepunguzwa kulingana na ile interest rate inafanyika.
Naam.
La mwisho ni kusema ya kwamba Kenya tuko na developers wengi sana wanasaidia watu kupata nyumba za kiwango za chini. Sasa tungeomba serikali yetu iweze pia sisi kutujumuisha sisi watu wa local developers, tuweze pia kuwapatia maoni yetu vile watu wanaweza pata nyumba Na najua itakuwa vizuri. Asante.
Shukran sana. Ni Farson Mureithi ambaye ni mtaalamu na mwekezaji katika sekta hii ya makazi, afisa mkuu mtendaji kampuni ya Pacific Realty Investment, vile vile Eunice Macharia, mwenyekiti bodi ya maajenti nchini EARB, Philemon Kirwa, unamjua huyu ni mchanganuzi wetu wa masuala ya uchumi, na mwishowe tulikuwa na Faith Sila ambaye ni meneja kutoka pale Kiota Pay. Mie Frederick Mwitiriri na meza tu mate, kisha narejea na taarifa zetu za habari mwendo wa saa 7. Usiende mbali.